Kama hamtawaondoa madarakani, hali itaendelea kuwa mbaya, kwa sababu ile hali ya ubinadamu hawana tena. Mimi nimefanya utafiti katika sekta ya afya, ni hali ni mbaya kweli kweli. Utafiti wangu nimekwenda hospitali. Ukifika hospitali hakuna ubinadamu, ni unyama. Ukikanyaga tu pale hospitali gharama ni kubwa sana. Juzi nimeingia na gari yangu pale, nimepeleka mgonjwa, mwanangu anaumwa. Nimeingia dakika 10 tu, nimetoka pale na kabwa mlangoni, naambia utalipia gharama ya gari imeingia hapa. Nikamwambia gari imemleta mgonjwa. Wanasema utalipa tu. Hamna gari ya mgonjwa wala gari ya nani hapa. Na kwenda mgonjwa anakwenda kutibiwa, anatozwa gharama ya gari. Lakini matibabu ni ghali sana. Akifariki mtu ile pesa, akifariki mtu hampewi mwili mpaka mtoe hela, na endapo hutatoa fedha ile maiti ikikaa mochwari ikianza kuharibika, wanaitwa manispaa, wanakabidhiwa. Manispaa kazi yao ni kuzoa takataka na kutupa. Wanachokifanya manispaa, wanachukua ule mwili wa babako, wanaenda kuchimba shimo, wanauzika. Sisi Waislamu na hata ndugu zetu vile vile Wakristo tuna utaratibu wa heshima kwa mtu aliyofariki. Ni kweli sio kweli? Sisi Waislamu, mtu akifariki tunamchukua ile mtu, tunamkafini, tunamuosha, tunamswalia, tunamvesha sanda, tunamsomea dua kwa heshima kubwa, ndio tunaenda kumzika maiti huyu ambaye anayefanyiwa hayo mambo ya heshima kubwa, heshima ya kidini, heshima ya kijamii, heshima ya kiimani. Ikiwa serikali, wewe familia itashindwa kulipa pesa za kumkomboa huyu maiti, manispaa wanakwenda kumzika, wanamfukia kama paka. Hawa ndugu zangu, hamna malipo ya kuwalipa, ni kuwaondoa katika madaraka. Tunaelewana? Hamna lugha ya kuzungumza nao hawa, ni kuwaondoa, wamekuwa hawana utu. Nimeshangaa sana kwamba kauli mbiu yao walioiweka kwenye bango lao wanasema kazi na utu. Wana utu hawa? CCM wanaweka bango alafu wanasema kauli mbiu, wanasema kazi na utu. Nyie mna utu kweli nyie? Watu mnatoza vati maiti alafu mnasema mna utu kweli? Hawana watu. Sasa wanasimama viongozi wa CCM wanasema kwamba mkitupa baada ya siku 100 tutaondoa vati ya maiti. Waulizeni kwa nini msiondoe sasa? Lakini pia hebu jaribu kutafakari kile kikao walichokaa wale viongozi wa CCM wa serikali. Wakakaa wakasema, jamani sikilizeni, akifa mtu asitoke mpaka alipe milioni 5, milioni 6. Hivi walipokaa kwenye kile kikao walikuwa ni binadamu kweli hao? Ya, maana kutoza maiti sio kama ni jambo limezuka tu, ni jambo la kikao, si ndio? Hey, yani badala ya kukaa wakafikiri mambo ya kumsaidia mtu binadamu, hawa wanakuwa na ajenda za kinyama kwenye vikao vyao. Hii ni ajenda ya kinyama. Unakaa kwenye kikao mna ajenda ya kupanga kwamba akifa mtu wasipewe maiti, familia isipewe maiti mpaka yani itoe hela. Kama ikutoa hela potelea mbali, anyang'anywe. Halmashauri watapewa, wataenda kuzika, wakafikie. Yani maiti ya Mtanzania amelipa kodi miaka yote. Hospitali ya serikali, ndugu zangu, kisheria hutakiwi kulipa chochote. Tunaelewana? Hapa kwenye simu yangu hapa ninayo clip hapa ya rais wa Kenya. Rais wa Kenya nani? Ruto. Anatamka hadharani, anasema kwamba hospitali ya serikali, anasema mgonjwa asitozwe hata senti 5. Ingia kwenye mtandao utaikuta hiyo. Hiyo ndio serikali inapokuwa siku zote, kwa sababu hospitali ya serikali majengo yamejengwa kwa kodi uliotoa wewe, dawa imenunuliwa kwa kodi, mshahara wa daktari ni kodi, mashine ya ultrasound imenunuliwa kwa kodi. Wewe unatakiwa ukienda hospitali upewe huduma, sio utozwe fedha. Na si ndivyo ilivyokuwa wakati wa ukoloni, au sio? Ndivyo ilivyokuwa wakati wa ukoloni. Wakati wa ukoloni watu wakienda hospitali wanatibiwa bure. Na sio wakati wa ukoloni tu, hata katika awamu ya kwanza ya utawala watu baada ya kupata uhuru, si tulikuwa tunatibiwa bure, si ndio? Muhimbili tulikuwa tunatibiwa bure. Baadaye sasa, kwa sababu watu wanatamaa fedha, ndio wakakaa vikao, wakaanza kupanga, bwana, lazima watu walipe, lazima wananchi walipe, amna kutibiwa bure hapa.
Kama mtu anataka atibiwa bure, basi aende kwenye hospitali ya babake au kwa mjomba wake. Hapa lazima watu watoe, walipe fedha, na maiti ikifa lazima itozwe fedha. Hawa nyinyi mkiwacha waendelee mtakufa, waondoeni hawa. Tunaelewana? Miaka 60, miaka 60 wanashindwa kusimamia mambo ya watu. Nilikuwa nazunguka kwenye kata kama nilivyokuelezeni kwamba nimezunguka sana kwenye kata hizi, si ndio? Kuna kata huko nimefika kule, wanasema baadhi yetu tumezaliwa hapa, umri wetu huu ni watu wazima sasa hivi, hatujawahi kuona tone la maji ya bomba hapa Temeke. Kuna watu hawajawahi kuona tone la maji ya bomba. Sasa nikueleze, nikwambieni, mimi nimefanya utafiti jimbo la Temeke na najua vizuri sana. Hapa kuna mradi unaitwa, kuna kisima kinaitwa Mtoni, mashine ya maji. Mnajua? Nasema mnajua kuna sehemu inaitwa mashine ya maji? Kwa nini unajua inaitwa mashine ya maji? Kile ni kisima, ni chemchemu ambayo wakoloni kwenye miaka ya 1950 na huko wakoloni pale walifanya ni chanzo cha maji na wakaweka mashine pale, wakawa na supply maji. Temeke yote ilikuwa inapata maji kutoka kwenye kisima cha maji kile pale. Halafu ilikuwa inalisha maji Kariakoo na Ikulu walikuwa wanatumia maji kutoka pale mashine maji ya Mtoni. Wakoloni, mnajua leo hii wameshindwa kuboresha tu. Yaani mashine ya maji ya nani Temeke ilikuwa inatunza maji na inasambaza maji, huduma ya maji Temeke nzima. Inasambaza huduma ya maji Kariakoo. Maji yale wanayatumia mpaka Ikulu, wakoloni wakitumia maji kutoka mashine ya maji ya Mtoni Temeke. Watu wazima waliokuwa hapa wanafahamu, kweli si kweli? Sasa leo hii hakuna maji Temeke, wakati pale ni swala la usimamizi tu. Ndio hawa wabunge wenu hawa waulizeni, hamna wachagua kuwa wabunge hao. Hawa hamna wachagua kuwa wabunge wa CCM, waulizeni, ni swala la kusimamia. Swala la kusimamia ule mradi pale, unaweza ukautoa huduma, ukanyosha maji, mkapata maji ya bomba, maji safi na salama Temeke yote. Na kuahidini, nikiwa mbunge Temeke yote mtapata maji kutoka Simamaji. Tatizo la maji, Mungu akipenda nikiingia bungeni, hilo tatizo limekwisha. Kimsingi ndugu zangu, sisi matatizo tulionayo sio matatizo halisi. Matatizo mlionayo wananchi, hayo sio matatizo halisi, ni matatizo ya kutengenezwa. Tunaelewana? CCM wanatengeneza matatizo. Si nimekupeni mfano hapa, wanakaa kikao alafu wanapanga watoze kodi maiti. Hilo ni tatizo, sio tatizo? Ndio mifumo yao, wanakaa kwenye kikao wanapanga matatizo kwa ajili ya wananchi. Hawa mkiwasha mtaangamia. Oktoba 29, hata kama ulikuwa hutaki kupiga kura, twendeni, kwa sababu naongoza mapambano sasa ni mimi Ponda Issa Ponda. Tunaelewana? Mimi ndo niko front, haibi mtu kura. Kura yetu sisi jimbo la Temeke hataiba. Yaani kama walikuwa hawajui moto, wathubutu kuja kuiba kura yetu. Lazima tuwaondoe. CCM kwisha. Pamoja na kwamba taifa lina rasilimali, limeiwezesha serikali kwa kodi na rasilimali, taifa ni maskini, raia ni maskini, lakini tabaka la watawala liko juu zaidi kimaisha. Kwa nini hali hii imetokea? Ni kwamba watawala wamewageuka wananchi. Yaani watawala wamewageuka wananchi, wamekuwa dhidi ya wananchi na wamekuwa mafisadi. Ndugu zangu, leo hii taifa letu limefika mahala kila sekta, kila huduma ni dhaifu au hakuna kabisa. Afya, elimu, Matibabu, miundombinu, ajira, ulinzi, kila kitu ni dhaifu kwa kiwango cha juu kabisa. Kwa bahati nzuri, haya wanakiri na wao wenyewe watawala katika kipindi hiki. Juzi nimesikia mkutano wa mgombea ubunge wa jimbo hili, amepitia sekta zote hizi na zote alikuwa anakiri matatizo yaliyopo. Kaeleza hospitali za Temeke, kasema hospitali za Temeke, anasema hakuna madaktari bingwa, kasema huduma ya dawa ni dhaifu, kasema miundombinu ni dhaifu. Amesema kwamba kina mama wajawazito wanatozwa gharama kubwa, amesema watoto wanatozwa gharama kubwa. Mkutano wa mgombea ubunge wa jimbo la Temeke anaeleza yeye mwenyewe juu ya sekta ya afya. Akaja diwani akaelezea juu ya swala la elimu, anakiri kwamba Temeke inaongoza kwa zero. Wakaja kwenye ajira, wakaeleza jinsi ambavyo hakuna ajira katika jimbo hili. Wakaja katika mambo ya usalama, wakaeleza usalama ni dhaifu, na wakaeleza jinsi ambavyo watoto au vijana Temeke wanavokamatwa kila siku na polisi, halafu wanaenda kuwekwa ndani na matokeo yake wanatozwa fedha, halafu ndo wanaachiwa. Yaani wabunge, mkutano wa mgombea ubunge jimbo la Temeke umeeleza huduma zote unazozijua wewe muhimu kwamba zile huduma ni mbovu, lakini wakaendelea sasa kueleza namna gani wanavyoweza kutatua yale matatizo hizo huduma katika swala la afya, elimu, ajira na kila kitu. Afya wanaeleza kwamba watakapopewa hilo tatizo watalitatua, na wanasema kwamba watatatua kwa maana kwamba watajenga majengo mapya ya hospitali na kadhalika. Kwenye swala la matibabu la dawa, wanasema wataongeza dawa. Walieleza na kipengele cha sasa hivi kizito sana. Sasa hivi katika hospitali za serikali ukienda ukifariki wewe baba, familia yako ikienda kuomba mwili kwa ajili ya mazishi hupewi ule mwili. Ili upewe ni lazima ulipe, na malipo ni makubwa, ni kati ya milioni 5 mpaka milioni 20 mpaka milioni 50 ndio unapewa mwili. Sasa wanasema kwamba matatizo yote haya, tatizo lililopelekea mpaka yakatokea ni kwamba hawana muda wa kutosha wa kuyashughulikia. Kwa hivyo wanaomba ridhaa yenu, muwape tena ridhaa warudie. Mkiwapa ridhaa wakirudia kwenye madaraka, wanasema watatatua hayo matatizo. Na wanasema hivi, hayo matatizo yote hayo, afya, elimu, miundombinu, ajira, wanasema hayo watatatua muda wa siku 100. Mmesikia? Yaani wanasema muda ni mdogo, haukuwatosha, ndio maana yametokea matatizo yote haya. Muda mdogo, miaka mingapi? Nchi yetu imepata uhuru mwaka 61, mpaka leo ni zaidi ya miaka 60. Watawala ni wao, wanasema huu muda ni mdogo, lakini muda huu unaokuja, yani kwa uchaguzi huu, ikiwa mtawachagua katika uchaguzi huu, wanakupeni siku 100 tu. Hospitali safi, elimu safi, miundombinu safi, ajira safi, kila kitu safi, siku 100 hii. Hawa ni wakweli? Nasema hawa ni wakweli? Ndio tatizo la hawa lililopo madarakani. Sifa yao kubwa, sifa kubwa ya watawala walioko madarakani, Chama cha Mapinduzi, ni watu waongo. Mmeelewa? Mtu muongo ni mtu ambaye haaminiki. Unapompa dhamana yako mtu ambaye haaminiki, sio mkweli, unataraji nini? Si utapata hasara, si ndio? Ndio maana nasema hivi, tunaposimama kwenye kampeni hizi, mnatakiwa muzingatie yale yanayozungumzwa na wagombea, ndio atakayosaidieni kufanya maamuzi sahihi. Ndugu zangu, kwa kifupi sana, tuhakikishe kwamba tunateua viongozi. Fursa hii ni fursa muhimu sana. Hawa wamefika mahala sasa hivi si wenzetu.
Hawa wako kwenye biashara. Amezungumza vizuri sana hapa mgombea ubunge wa jimbo la Chamazi Kondo Bungo. Hawa wako kwenye biashara, ndio maana nafasi za ubunge wao wanagombea kwa gharama kubwa, wanatoa rushwa milioni 50, milioni 200, milioni kadhaa ili kupata ile nafasi ya ubunge. Kwa nini anatafuta ile nafasi ya ubunge kwa rushwa? Kwa sababu anajua akishapata ile nafasi ya ubunge ataingia kwenye halmashauri. Halmashauri ni bunge dogo ambalo linakusanya kodi kutoka kwenu. Lengo la zile kodi wanazokusanya kutoka kwenu ni ili ziweze kurejea kwenu kwa utaratibu wa huduma. Sasa hivi serikali ya Tanzania imebadilisha majukumu. Yaani yale majukumu ya serikali yanafanywa kwa ni majukumu ya wananchi. Swala la kuzoa taka ni swala la serikali. Naelewa? Sasa hivi imebadilishwa, swala la kuzoa taka limekuwa ni swala la wananchi. Swala la ulinzi ni swala la serikali. Sasa hivi limebadilishwa, limekuwa swala la ulinzi ni swala la wananchi. Na kwa sababu ni swala limefanywa kwamba la wananchi, wananchi ndio wajibu wao, pia wananchi wanalazimika kugharamia uzoaji wa taka na ulinzi. Hii ni kwamba wamebadilisha kibao, maana yake majukumu ya serikali yanageuzwa kwa majukumu ya wananchi. Na wana collect, wanakusanya fedha nyingi kweli kweli kutokana na takataka, si ndio? Mimi nilipokuwa ni katika kampeni ninazofanya hapa jimbo la Temeke, toka nilipoanza kampeni ninazofanya mimi ni kampeni za kwenda nyumba kwa nyumba, na nishazunguka jimbo lote, nakutana na wananchi, nasikiliza shida zao na nafahamu mazingira, ili nitakapokwenda bungeni niende nikazungumze kitu ninachokifahamu sawa sawa. Sasa katika mambo niliyokutana nayo kule katika zile kata zote ni mambo ya ajabu sana. Nilikwenda kwenye kata moja ya Mtoni, kule kuna dampu, kuna sehemu ya kutupa takataka. Naongea na wale wananchi wa pale, wakanieleza tukio moja la ajabu sana. Yaani wao wanatozwa fedha gharama ya kuzoa takataka, nyumba zenyewe ziko kwenye dampo. Sasa nikawauliza kwa nini mnatozwa gharama za takataka? Kwa sababu wewe ukifungua dirisha, akishafungua dirisha, yani nje ya dirisha ni dampo, anamwaga pale. Nikawauliza kwa nini unatozwa fedha wakati wewe unaishi kwenye dampo? Akasema ndivyo wanavyotuambia sisi, tumewaambia kwamba mnatutoza gharama ya kuzoa takataka kwa lipi? Kwa sababu sisi tunazoa tunatupa hapa. Wakaambia ndio, hata kama mnatupa hapa, zoeni tupeni hapa, lakini lipeni gharama ya takataka. Hii nendeni mkahoji, waandishi mko hapa. Nendeni kesho kwenye kata ya Temeke kwenye dampo mkaulize, watakufahamisheni hivi. Hii tafsiri yake ni kwamba hawa ni madhalimu. Lengo lao sio huduma, lengo lao ni dhulma. Yaani mtu atupe takataka alafu akulipe gharama. Mimi nafagia nyumbani kwangu, unazoa takataka natupa kwenye dampo, alafu wewe unanitoza gharama ya kuzoa na kutupa takataka. Huu si unyang'anyi? Huu ni unyang'anyi, ni dhulma. Kwa hivyo hii ndo dalili ya serikali iliyoshindwa kuongoza. Dalili ya serikali iliyoshindwa kuongoza ni pale ambapo serikali inapochukua majukumu ya serikali ikawakabidhi wananchi.